Bana, hapa kuna mfano wa mgodi, mpenzi mtazamaji. Bwana, hem tuingie huku chini tuone.
Ni kama hivi.
Ehe. Ah, okay.
Tukianza hapa hivi tunaweza tutamuonesha kabisa kabisa vile vifaa wale miners wanavaa, then wanaingia ndani.
Ehe. Ah, wanavaa. Alafu bwana, humu ndani ni kama kweli huko mgodini, yani kuna kale ka vibe na kafeel. Kwa wale wazee wa migodi watakuwa wananielewa. Nikikupeleka mpenzi mtazamaji, uko na mtalii wako wa taifa hapa. Ehe.
Tumedesign vile vile ambayo ni mtu apate experience kama yuko kweli Mererani mgodini.
Hii ni nafasi adimu ya Mtanzania wa kawaida aweze kujionea ndani kwa mgodi kuna vitu gani.
Ndio. Yes. Yes kabisa. Afu pia kitu kingine kizuri, watu wengi wanakuja hapa lakini hata Watanzania hawajui historia ya jiwe lao.
Yes. Ah, okay.
Ili ni letu, kwa hiyo lazima nyie mnakuona unapata experience kubwa kuona mgodi jinsi ulivyo, lini waligundua na nani aligundua.
Sasa.
Kwanza mtu aliyegundua anaitwa Jumanne Ngoma.
Jumanne Ngoma ndo kagundua nini?
Lakini Tanzanite.
Tanzanite.
Yaani yule ambao ku take measure Jumanne Ngoma.
Jumanne nani? Bwana Jumanne Ngoma umetisha sana huko huko ulipo popote pale.
Yeye ndo aligundua jiwe, ndo baada ya 97 akapeleka Dodoma kwenye institution inaitwa Tanzania National Geological Laboratory. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikawa confirmed kwamba kwa characteristic ya jiwe ina belong to the blue zoisite family. Yes.
Okay.
Then 68 hizo taarifa zikawafikia majewelers ni famous wanaitwa Tiffany Company, wako New York.
Wahusika. Okay. Okay.
Wenyewe ndo waliweza kuitambulisha duniani, yes, kwamba kuna jiwe limegundulika Tanzania basi.
Ah. Okay.
Lakini wenyewe wanapewa credit kwamba kulitangaza duniani, lakini Jumanne Ngoma ndo ali take step kwamba sasa kwamba jiwe hili hapa tunalipeleka wapi?
Basi baada ya hapo kulitangaza Jumanne Ngoma ndo ali take step ya kwanza kwamba bwana kuna jiwe.
Akalipeleka Dodoma 67, 68 ndo ikajulikana dunia nzima ikajua.
Aha. Sawa sawa. Dunia nzima.
Na hapo hapo ndo kaanza kufanya nini? Kufanya kuchimba. Na hii picha jinsi ilivyo, wakiwa wakichimba wanatafuta
Okay. Huo mstari.
huu mstari jinsi ulivyo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo wakitafuta huu mstari ndo ndani yake unapata Tanzanite.
Yes, mpenzi mtazamaji, hiki ndio chumba maalum cha kuweza kuangalia documentary fupi kama njia mojawapo ya utalii.
Kufanya utalii hapa Tanzanite Experience na mtu kujua historia na kufika dukani ni kila kitu ni bure.
Kujua historia. Ni bure kabisa na unapewa na chai au kofi bure kabisa.
Yes, ndio.
Sasa unataka nini tena mpenzi mtazamaji? Mimi nikiwa kama mtalii wa taifa nakupa machimbo kama haya. Hebu sema tena, anafikafikaje hapa?
Kutokea Arusha ni kama wanasema masaa mawili ya kuendesha. Kituo kinaitwa Manyara Kibaoni, lakini sisi tupo Tanzanite Experience.
Tanzanite Experience.
Tuko.
Bwana, kituo Manyara Kibaoni, shop Tanzanite Experience. Amka, njoo fanya utalii.